Tukubali au tukatae, lakini Tanzania inaongoza kwa kuwa na vijana wajinga, wapumbavu, washenzi, wasiokuwa na akili. Ni watu ambao wanaambiwa kitu wanakipokea na wao wanakisambaza. Nimesikia stori ya Tunduma, eti naambiwa kuna watu ambao wamekuja wanaiba nyeti, alafu wanapigwa, wengine wanauliwa, wengine wanavunjwa. Mtu anabifu na mtu fulani, anamsingizia kwamba ni fulani ndo ameiba nyeti zangu, anaenda anapigwa huyo mtu. Mtu ana ugomvi na mtu fulani, labda mtu aliibiana naye mke huko, wanasingizia fulani itakuwa. Cha kwanza, mimi nina swali, atakayebahatika kunijibu hili swali nitaamini huo upumbavu wenu. Cha kwanza, ni nani mtu wa kwanza ambaye aligundua kwamba yeye kaibiwa hizo nyeti? Na anaweza kutuonyesha picha ya kipindi ambacho anazo hizo nyeti zake, alikuwaje na sasa hivi ukoje? Kuna uthibitisho gani wa kwamba watu wanaibiwa hizo nyeti? Nyinyi mmejuaje? Kama sio ushoga mnatuletea. Hiyo ni michezo, yani mkubali mkatae, ni michezo. Kuna waganga wamekaa pembeni, kuna wachungaji si mashehe wametengeneza hizo habari ionekane kuna mtu anaiba nyeti. Atatokea mtu atasema yeye anaongeza nguvu za kiume hapo, atasema yeye ndo anaongeza maumbile. Atatokea mtu atasema nimekuja kuwaombea watu wote ambao wameibiwa nyeti, nyeti zitarudi. Watu wanaanza kusema nyeti zimerudi, kipumbavu tu. Kuna mtu ametengeneza hiyo scenario, watu wanapigwa wanatoa damu kwa sababu ya mchungaji mpumbavu mmoja, kwa sababu ya shehe mjinga mmoja, kwa sababu ya mganga mpumbavu mmoja. Tunauana wenyewe kwa wenyewe, tunazuliana wenyewe kwa wenyewe, eti kuna mtu ameiba nyeti. Nyewe wapumbavu eh? Eti unakuta mwanaume amevaa pini, unakuta mwanaume eti amevaa pini mkononi, eti anaogopa kuibiwa sehemu za siri. Bro, wewe una akili au shoga wewe mwanetu? Au choko? Umevaa pini mkononi. Mimi sipendagi kuongelea mambo yanayotrend mtandaoni, lakini nimegundua Watanzania sisi ni wajinga kiasi cha mwisho. Inakuwaje sisi Watanzania tunazidiwa mafanikio na vijana kuanzia miaka 18 mpaka 30 wa Kenya? Bora Kenya. Kenya tunaweza tukasema wako mbele ya muda mrefu. Tunazidiwa mafanikio na vijana wa Uganda. Yaani Uganda vijana wana magari ya kifahari, wanamiliki mang'ombe, manguruwe, mamifugo, mambuzi, makondoo. Vijana, yani Uganda vijana wana hela, wana magari, wana vijana wamejenga. Nyinyi huko mtakaa mtasema oh, pesa ya Uganda sijui iko chini. Who told you? Vijana huku nje wana hela. Hawaendekezi huo upumbavu na ujinga kama mlionao Tanzania. Tanzania sisi ni wapumbavu. Yaani kuna muda nikikaa naanza kujiuliza, nasema Mungu alinisaidia sana mimi kuniondolea umaskini na ujinga. Unakuta kuna mtu eti anawaza kuibiwa sehemu za siri. Wako busy wanashadadia sehemu za siri zimeibiwa. Aliyeibiwa sehemu za siri tunataka atuonyeshe sehemu zake za siri zilivyokuwa mwanzo na sasa hivi zilivyoibiwa. Alafu atakaporudishiwa na huyo mchungaji si profeti atakayekuja, hatuonyeshe zikoje. Hebu acheni kuwa wapumbavu wa Tanzania bana. Huu ni wakati wa sisi vijana kuamka na kujipambania, kutafuta fedha, kutafuta hela. Yaani kama sisi vijana ndo tunasema ni taifa la kesho, tutakuja kuwa viongozi kwa upumbavu huu. Acha tu wazee waendelee kututawala. Acha tu wazee waendelee kumiliki mali. Acha tu wazee waendelee kuishi maisha mazuri. Vijana wa Tanzania tumekalia chuki, tupendi kuona mwenzetu kafanikiwa, tunamchukia. Yaani vijana wa Tanzania kwa hii issue ya Tunduma nimewavua vyeo, nimewavua nguo. Yaani ukiona kijana yoyote wa Tunduma amevaa pini na lababendi eti anaogopa kuibiwa sehemu za siri, analalamika kaibiwa sehemu za siri, huyo ni choko. Sio kama anawatukana, lakini ni wapumbavu. Yaani huo ndio ukweli. Wewe umethibitisha vipi kama sehemu za siri zinaondoka? Sawa, zimeondoka, tuonyeshe zimeondoka, tuone kama hakuna huko sehemu za siri. Na hao mnaowapiga mnajuaje kama ndio wanaochukua hizo sehemu za siri? Na mtu anachukuaje simu zako za siri? Mimi nawaalika wachawi wote wanaojifanya ni wachawi Tanzania, walogi wote na hao wanaochukua sehemu za siri za watu, waniloge mimi. Majina yangu naitwa Godlove Jacob Mwakibete, Godlove Jacob Mwakibete. Mama yangu anaitwa Josephina John Aule. Kama kuna mbwa yoyote anaweza kuniroga mimi, aniroge hapa. Kama kuna mtu anaweza akachukua sehemu zangu za siri achukue. Mama yangu mzazi anaitwa Josephine John Haule. Jina langu naitwa Godlove Jacob Mwakibete. Kama kuna mpumbavu anaweza kuniroga, aniroge. Shenzi eti wa vijana hapo, vijana wa Tanzania vipi? Mnaacha kutafuta hela vijana, mnakazana eti mmeibiwa sehemu za siri. Nyinyi wajinga eh? Ukiona kijana amevaa laba bendi mkononi, choko huyo. Unaogopaje mtoto wa kiume kuibiwa sehemu za siri? Mtoto wa kiume kaza. Mnapiga tu wenzi wenu bure, mnawasingizia. Mfano, nimeona stori ya kijana mmoja alikuwa anadaiwa, sio anaenda kumlipa deni bosi wake, bosi wake amemuitia, amemuibia sehemu za siri, wamempiga, wamemuumiza kipumbavu.